E bwana, leo niko Kigamboni Cheka, pembeni ya chuo cha afya. Chuo cha afya ni hicho hapa. Nina nyumba hii hapa, ina vyumba vitatu vya kulala, sebule, choo, jiko, dining na public toilet, na bwana, kwa nyuma ina sehemu ya parking ya gari. Hii nyumba bwana inatupwa, kiwanja chake maana kina ukubwa wa square mita 1000 na nyumba ina hati kamili ya wizara. Nyumba iko town kabisa kama unavyoona, mazingira ni haya na umeme huko mpaka kwenye hii nguzo iko kwenye kiwanja. Nyumba nzuri kabisa, nyumba ya kisasa imejengwa katika ratio nzuri na ubora mzuri, na ndani ilikuwa imepiga hatua. Bei yake ni bei rahisi sana, milioni 55. Maongezi yapo, maongezi yapo. Karibu sana ujipatie hii nyumba iliyoko Kigamboni, chuo hapa, chuo cha afya Cheka. Chuo cha afya ni hichi. Nyumba hii ipo nyuma ya chuo cha afya. Umeona eh? Chuo cha afya ni hicho hapo. Hiki hapa chuo cha afya Kigamboni. Sasa tuingilie, hii ni garage. Hii ni garage ama sehemu ya kupaki gari yako. Umenunua BM yako, hutaki iungue jua, unaogopa itafunguliwa spare, basi unaingiza hapa, asubuhi unaitoa. Na tumeingilia huko maana ndo mlango ulioko wazi. Sasa tunaanza hapa, hii ni sitting room na open dining yake. Halafu kwa hapa hivi tukirudi tukaingia huku ni jikoni ambako kuna dirisha ambalo unaweza ukaweka chakula sitting room, lakini ina mlango wa kutoka nje. Halafu hichi hapa ni choo cha public, choo na bafu cha public. Alafu sasa tunakuja kwenye vyumba sasa. Chumba cha kwanza ambacho ni cha kawaida, chumba cha pili ambacho ni master, alafu sasa chumba cha tatu ambacho ni master. Nyumba imepiga hatua, ukiona juu tayari draft zimekwisha kufanyika, mabomba tayari, plaster ndani imepigwa. Kwa hiyo kibongo bongo bwana, hapa hata kuhamia unaweza tu ukaendelea na maisha, ukaendelea kumalizia kidogo kidogo. Weka tu nyavu, unaendelea kumalizia kidogo kidogo. Bei ni milioni 55, maongezi kidogo yapo. Karibuni sana Kigamboni. Huu ni dalali wenu, dalali wa taifa.